Jambo, welcome to today's lesson. This is Naomi. So today we are going to check out some phrasal verbs in Swahili.
We are going to check out some phrasal verbs in Swahili.
Have you ever come across any phrasal verb in Swahili? If not, we are going to find out together. Phrasal verbs in Swahili are known as nahau, nahau or semi. Nahau or semi. So it is formed by combining two words. It's formed by combining two words and it has hidden meaning. Maana fiche. Maana fiche. That means the meaning of the phrasal verb does not really resemble the meaning of the words that formed it. So in English we have find out, check out, as I've used in the introduction. So I've made a short composition and I will read it for you so you can learn through it. So let's go. I hope you're ready. Karibu. Kujifunza lugha ni jambo la kumtoa mtu jasho. Mwanafunzi anafaa kujitoa mhanga anapoamua kujifunza lugha nyingine. Anahitaji kujikaza kisabuni masomoni na kuwa mtu asiyekufa moyo haraka. Pia anapaswa kufutilia mbali fikira zozote za uoga na kuzibia masikio maoni yoyote hasi. Na kuzibia masikio maoni yoyote hasi. Mwanafunzi anapojifunza lugha, anahitaji kutia mkazo mambo muhimu anayofunzwa na mwalimu wake. Anapaswa kutia bidii katika kazi za ziada ili kuimarika zaidi. Anapozingatia haya na kutokata tamaa, bidii yake itaweza kuzaa matunda. Kwa hivyo nawatia moyo mwendelee kusoma Kiswahili. Kwa hivyo nawatia moyo mwendelee kusoma Kiswahili. So let's see the phrasal verbs found in these two paragraphs. So the first one was kutoa jasho. Kutoa jasho. The sentence was kujifunza lugha ni jambo la kumtoa mtu jasho. Something to note is if you're using these phrasal verbs, you have to use with the order that the sentences are. Like for example, if it's negative, if you're talking about someone else, so you'll make the phrasal verb to fit in that form. So kujifunza lugha ni jambo la kumtoa mtu jasho. And the phrasal verb is kutoa jasho. Kutoa jasho. The second phrasal verb is kujitoa mhanga. Kujitoa mhanga. And the sentence was, mwanafunzi anapaswa kujitoa mhanga anapoamua kujifunza lugha nyingine. Mwanafunzi anapaswa kujitoa mhanga anapoamua kujifunza lugha nyingine. The third one was kujikaza kisabuni. Kujikaza kisabuni. And the sentence was, anahitaji kujikaza kisabuni masomoni. Anahitaji kujikaza kisabuni masomoni. The fourth is kufa moyo. Kufa moyo. And the sentence was, na kuwa mtu asiyekufa moyo haraka. Na kuwa mtu asiyekufa moyo haraka. So the whole sentence was, anahitaji kujikaza kisabuni masomoni na kuwa mtu asiyekufa moyo haraka. The fifth one is kutupilia mbali. Kutupilia mbali. And the sentence was, pia Anapaswa kufutilia mbali fikira zozote za uoga. Pia anapaswa kufutilia mbali fikira zozote za uoga. And the sixth one was kuziba masikio. Kuziba masikio. And the sentence was na kuzibia masikio maoni yoyote hasi. Na kuzibia masikio maoni yeyote hasi. So the whole sentence was pia anapaswa kufutilia mbali fikira zozote za uoga na kuzibia masikio maoni yoyote hasi. The seventh was kutilia mkazo. Kutilia mkazo. And the sentence was mwanafunzi anapojifunza lugha anahitaji kutilia mkazo maneno muhimu anayofunzwa na mwalimu wake. Mwanafunzi anapojifunza lugha anahitaji kutilia mkazo maneno muhimu anayofunzwa na mwalimu wake. The eighth one is kutia bidii. Kutia bidii. Kutia bidii. And the sentence was anahitaji kutia bidii katika kazi za ziada ili kuimarika zaidi. Anahitaji kutia bidii katika kazi za ziada ili kuimarika zaidi. The ninth one is kukata tamaa. Kukata tamaa. And the sentence was anapozingatia haya na kutokata tamaa. Anapozingatia haya na kutokata tamaa. Anapozingatia haya na kutokata tamaa. The 10th one is kuzaa matunda. Kuzaa matunda. And the sentence was bidii yake itaweza kuzaa matunda. Bidii yake itaweza kuzaa matunda. So the whole sentence at that part was anapozingatia haya na kutokata tamaa, bidii yake itaweza kuzaa matunda. Anapozingatia haya na kutokata tamaa, bidii yake itazaa matunda. And our last one was tia moyo. Tia moyo. And the sentence was kwa hivyo nawatia moyo mwendelee kusoma Kiswahili. Kwa hivyo nawatia moyo mwendelee kusoma Kiswahili. So that's all for today. Thank you so much for watching. Kindly don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, and let's interact, let's learn together. So since most of you want to learn about verbs, so we are going to try and have as many videos as possible. So look forward to those. And therefore, see you next time. Stay healthy. Kwaheri. Bye bye.